Asanteni sana Mheshimiwa, walimu wote ambao mmepata, principals ambao mmepata nafasi ya kufika siku ya leo, wanafunzi na wazazi. Kwa majina mimi naitwa Bwana Obonyo, mkurugenzi wa elimu katika wilaya ya Etago. Tunashukuru sana Mheshimiwa kwa kuchukua muda wako kuhakikisha kwamba watoto wote wanasoma. We want to thank you and you have taken the lead and kindly keep it up. Asanteni sana.
Okay, asante. Our area MP, wageni wote ambao wamealikwa mahali hapa, habari ya asubuhi. Mi naitwa Meshack Emoit, mimi ni Assistant County Commissioner wa Moticho, lakini tumefurahia kufika hapa kwa sababu mambo yale mazuri our MP is doing. Yale tu nataka tu kuambia wanafunzi ya kwamba mtie bidii mkiwa pale shule, msome kwa bidii, mkuwe focus katika maisha, na baada ya hapo pia mtakuja kusaidia wengine. Otherwise sina mengi, Mungu awabariki.
Yangu kwa uchache, wasichana, nataka msimame, the girl child. Our funds manager amesema at the end of this scholarship, at the end of 4 years, tutakuwa na how many A's? 400 A's. Will it be fair to demand 200 A's from girls? Will it be fair? Si wanaweza? So wasichana, mkipata hii scholarship, please don't joke around na education. Hatutaki kusikia hii mambo ya early pregnancies na early relationships. Tunajituma kwa relationships alafu tunashindwa kufanya nini? Kumaliza shule. So I want to urge our girl, let's be serious, focus in our studies, let's compete bumper to bumper with the male child. Asanteni sana. Kwa ruhusa yenyu, nataka tusimame sisi wote tuweze kumkaribisha mheshimiwa wetu Silvanus Osoro aweze kutupatia address yake. Moja, mbili, tatu. Karibu sana. Asante.
Madam, mmenirudisha wakati ya KANU. Keti, keti sasa. Asanteni sana. Ehe. Inwe naki mwacha bono? Ngosoma mora? Ninwe mogosoma gose nabo bagosoma? Mwensi pi? Aya, torakwanania ango iga. Happy New Year. Happy New Year. Principals, hapa pia kuna kazi ya kufanya. Wanasema Happy New Year. Mbona mnasema Happy New Year? Aya, thank you very much. Poleni kwanza, tuliwapatia short notice. Usually mnajua hii program sisi hufanya kubwa sana, lakini jana ndio tuliamua ya kwamba tuifanye leo, na tuliamua jana jioni because tulichelewa kidogo. Initially nilikuwa nimepanga tuifanye next week nikiwa na time. Bahati mzuri ama mbaya, nimealikwa kwenye National Prayer Breakfast ya United States of America na rais wa huko. So ninaenda huko next week. Nitapotea kama siku 10 hivi kidogo. Na lazima niambie wananchi, mnajua mimi nikienda ng'ambo, mi huambia watu wangu. Watu wengine wanajificha, wanafikiria sijui nini. Mi naambia hao watu wanajua mimi naenda. Ama? Si mi naambianga? Nitatoka hapo nikuje tena tukae kidogo, tena nipotee, tena nirudi. Kiagera nonya ninwe nkondiera more mono ekero mwandorire iga rioka rioka. Lasima nkoraenda nare ebisasi nini namakoirana. Gose bono baminto? Kwanza wacha nishukuru walimu wote, principals ambao wamekuja hapa.
Kwa sababu you are the main. Songa tu nyuma kidogo, hiyo generator inapiga kelele. Na mnunue gari. Kazi yenu ni kusukuma gari. Haya, wachie hapo tu, hakuna shida. So nataka kwanza nishukuru principals as the main stakeholders wa education, na niwapatie historia kidogo juu ya hii program ambayo tunafanya na vision yetu ambayo tuko nayo. Namba moja, tulianza competitions. Although hii CBC imeleta confusion, tutashindwa vile tutafanya, but I think nitaketi na nyinyi tena mtuweze kutuguide what happens. South Mugirango bursary huwa tunapeana kwa universities and tertiary institutions kwa sababu tuligundua kwamba wakati niliingia uongozini, wale watu ambao walikuwa wanapata ama wako na degrees hapa walikuwa wachache sana. Wachache, you could actually count, especially the girl child. So wakati niliuliza, nikafanya uchunguzi, nikapata the reason why watoto wengi hawasomi ni kwa sababu wanakosa hela za kwenda shuleni. Nakumbuka nikitafuta vice chairperson wa CDF na assistant manager wa constituency office, nikapewa requirement lazima akuwe na degree. Nilikuwa nazunguka kwa kijiji kutafuta mtu mwanamke ambaye ako na degree. It wasn't very easy. Wengi of course wenye walikuwa nao, wengine ni walimu, wamesoma, wanaenda kule nje. You know, hata hapa wazazi wenye wameketi hapa, ladies ambao mmeketi hapa, nyinyi wazazi, mwenye ako na degree asimame. Mwenye ako na degree. Now you can see what I was telling you. That is the reason. Ni mmoja amesimama hapa. Ladies, hata gentlemen, usifikirie ni sana. Mwenye ako na degree asimame mwanaume. One, two. Mtu wa Gesonso, wewe huna degree wewe. Umesikia ako na diploma, amesema ako na. Nimesema degree. Huyo ako na degree. Wewe uko na degree gani? Yeah? Ai. Sasa inali. Okay, keti tu. Hamna shida. But now you understand. When I realized watu wako na shida ya bursary ya degree, I decided kuanza maneno ya bursary ya degrees, ikawa kwamba tena tuifanye efficient. Nikaiweka online. The only constituency in Kisii, actually two constituencies in Kenya ambazo zile zinafanya bursary application online is South Mugirango and Mwala constituency. You don't need to travel. At the comfort of your phone in Mombasa Polytechnic, unaingia South Mugirango CDF bursary, unaweka details zako, inaleta, inakuambia upload hii, upload hii. Then siku ya verification kama kesho, hata ukiwa shuleni, tuma tu mzazi wako, we do an exercise on a single day. Na kila mwanafunzi ambaye anafanya verification anapata pesa. Since that time tumegrow our degrees hapa constituency. Sasa tumeanza kupata challenge ya pili ya kazi. Sasa siku hizi nikienda kwa constituency, kwa villages, watu wanashika microphone wanasema, "Mimi sina kazi, nilimaliza degree, niko na nini, niko na hii." Kwa hivyo masomo imepanda juu. Lakini sasa tukiendelea hiyo kazi, walimu, nikaanza kupatana na wanafunzi ambao wanapata marks mzuri, and it started from wewe kwa Chief Ombui. Wakati mwanafunzi mmoja alipata alama marks ya 396 or 98 thereabout, akaitwa one of the national schools ambazo walimu wako hapa. Sijui aliitwa shule gani ile national school. I think Kisii School. Lakini community ikasema huyu mtoto, sijui kama unakumbuka chief, aende shule ya Nyamonari. Principal wa Nyamonari hayuko hapa? Shule ya Nyamonari ni shule yetu hapa nyumbani. I hope round hii walijaribu. Wakati huo, sijui kama saa hii, msinishike vibaya. Wakati huo record ilikuwa kwamba shule ya Nyamonari ndio ilikuwa inavuruta katika hii sub county yetu. Siku hizi Mungu amewasaidia, wanaendelea kuimprove. Sasa mbona mnacheka? Wale watu wa hapa bado mnacheka. Sijui, si ina improve hiyo shule? Yes. Yai moto sambire beti tata hapa geni mbara atige gosori. Oh, hata hawa wanasikia Kisii.
Mr. Wang'ombe, wewe pia umekuwa Mkisii sasa, wewe unajua maneno yote. So ndio tukaanza process. Wakati huo nikaanza kutoa hela. Ninachukua kutoka kwa kijiji wanafunzi watano, nalipa na pesa yangu. Nachukua kijiji ingine, nalipa pesa yangu. So far so good. Tuko na wanafunzi ambao sisi tunalipia wengi. Hata last year mtihani, yule mtoto, nilipata mtoto mmoja kwa function ya mahali nilikuwa napeana pesa ya shule kule Kenoria. Mtoto alitoka kwa crowd akakuja, akaniambia, "Ulinisomesha Nanyuki Boys from form 1 mpaka form 4, na hii ndio results zangu, nilipata A plain ya 83 points." Na wengine wengi, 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 wengi hapa. So that is why tulianza hii program. Na niwaeleze ya kwamba mimi, walimu ndio naeleza kwa sababu pengine hawajui, mimi nikiachwa nilikuwa kijana mdogo sana. So mimi nimejisomesha hapa nyumbani tu, nikitengeneza sukari nguru. Nimekuwa chokora kidogo hapa. Nimezunguka zunguka mpaka nikafika hapa. Saa zingine mkiona nikibehave njia ingine kisiasa, munielewe mimi ni chokora tu. Lazima nibehave na ugumu. Na lazima nijitetee ndio niweze kufika. Hakuna mtu mimi amenitetea. Hata kule juu ya national, kila kitu. And I like saying this story. When I was being given hata hii position ya chief whip, tulikuwa kule Naivasha. Tumeenda huko usiku, tumeketi tunaota moto na rais na naibu wa rais wakati huo yule ambaye aliondoka na viongozi wengine wengi. Sasa mimi nimeambiwa wewe ndio utakuwa chief whip. Tukakaa hapo, mkutano ilikuwa ianze the following day 7. Saa 5 ya usiku, mimi nikaacha watu wameketi hapo, nishapangiwa, wewe chief whip, wewe mwingine majority leader, wewe mwingine sijui nini. Kuenda kulala, kuamka asubuhi wakati ya breakfast, tunakunywa chai. Mtu akakuja akaniguza nyuma, akaniambia, mbunge fulani, "Wewe bure sana wewe. Ulienda ukalala ukapangiwa usiku, watu walilala saa 7. Wewe sio chief whip, utaona." Mimi nikafikiria ni mchezo. Nikaambiwa na wabunge kama watano ya kwamba usiku watu walibadilisha. Walisema Osoro ni mdogo, hiyo kiti ni kubwa sana. Hiyo kiti kuna wakati Uhuru alikalia, hakuwa mdogo kama Osoro. Kuna wakati Muturi alikalia, hakuwa mdogo. Hiyo kiti huyu Osoro asipewe, tutatafuta mtu mwingine tumpatie, huyu ni mdogo sana. So mimi nikafikiri ni mchezo. Wakati tunaingia mkutano, enyewe nikaangalia ka list kamechorwa, jina yangu imetolewa. Hii vitu mnaonanga na fujo. Nikafanya mkorogo hapo, nikapanga ka strike kidogo ya wabunge kidogo, tukatoka nje, tukaenda ka protest kidogo hapo nje. Nikamanage hapo, nikaleta fujo mpaka rais akakuja. Akakuja, tukikula hapo chakula, akakuja akaniita, akaniambia, "Hasira ni ya nini?" Nikamwambia, "Sasa nyinyi mnataka kuninyang'anya kiti." Akaniambia, "Sio mimi, wacha nikuite kwa mkutano." Tukaenda mkutano, tumeketi hivi, mimi, naibu wake, na nimewekwa hapo, wakaanza na wengine wawili watatu, akina wengine viongozi sitaki kutaja. Akaniambia, "Sasa wewe, sio wewe utakuwa, mimi nimeambiwa na hawa." Hivyo ndiye alisema, "Mimi nimeambiwa na hawa, wewe hiyo kiti hauwezi, kwa sababu uko na hasira mingi." Can you imagine? Ya pili, wewe ni mdogo. So mimi nikashindwa. Nilikuwa naeleza hapa akina principal Nyamoko. Nikashindwa. Sasa mimi, wakati nimechaguliwa na watu wa Mugirango mara mbili, saa hii nimekuwa mdogo namna gani? Sasa akaniambia, "Nimeambiwa na hawa." Nikageuka, nikatetemeka, nikasema. Nikakuwa mkali kidogo. Alafu mmoja akaniambia, "Unajua unaongea na rais." Huyo mmoja aliniambia, nikamwambia, "Wewe unaniambia nini? Wewe ulikuja hapa juzi, tuongee." Nikatoka. Sasa kurudi, akaniambia, "Tumeamua wewe ndio tunapea." Baadaye nikiwa nakutana na rais wakati mwingine akaniambia, "Ulifanya vizuri sana. Wale watu walikuwa wanasema nisikupee. Wakati nilikuita kila mtu akaogopa. Sasa vile nilikutoka nje niliwauliza, si mungesema basi wakati, mbona mnataka mimi nionekane mbaya? Si mungesema?" So hizi vitu saa zile tukijitetea, hata kisiasa, hata hii community yetu ya hapa Girango, hiyo miaka ya nyuma sisi tulikuwa tumebaki nyuma sana. Saa zingine mkiona mimi natetea watu yangu hapa, vitu zikuje hapa, mnielewe.
Na nitatetea by the time I finish this term. Kama hii mwaka niko na 200 million shillings ya kuweka stima. We are doing 78 villages last mile power connectivity. Tunaanza Monday. Hii Monday, kesho kutwa. Kesho kutwa tunafanya 78 villages. Za kina Nyabisase, hizi zote, Makara nimeona kuna stress, lakini hata nyinyi niwaambie, stima ikiwekwa, muache kuweka illegal connections. Mnaweka illegal connections nyingi, transformer inafaa kuaccommodate pengine watu 100, mnaweka watu 200 illegal, ina burst, alafu mnalia hatuna stima, na nyinyi ndio mmeweka illegal. Kuweni na mita. Mutige obokora. Gose bono baminto gaki. Mkuwe na meters ndio tuweze kusaidiana hii area yote. Na DCC watafanya hiyo kazi next week, wakizunguka kuambia watu ya kwamba tufanye hiyo connection. So we are doing 78 villages. That is one. Naeleza wageni ndio waelewe. Number two thing that we are doing, before I invite you for a word and then tuwape pesa. Ile challenge tulikuwa nayo ya pesa za barabara tumeikwamua. Contractors wamelipwa this week. All contractors wa barabara za lami wanarudi on site, zile barabara zetu. By the end of this term, 2027, hii term yangu hii, hii term yangu hii, hizi barabara Esaka, hii barabara ya Nyakorere, hii barabara ya Etage kona Geteni Maiya ni tarmacs by the end of this term ya 2027. Unajua nyinyi saa zingine wananchi hamuelewi. Between a promise and a delivery, there is a waiting time. Unajua saa zingine nyinyi hamuelewi. Nikikuambia kuna stima inakuja, kuna period ya kungoja. Hata Yesu unashinda ukiambiwa anakuja na bado unaongoja. Na Sunday unaenda kanisa, Saturday unaenda kanisa, una backslide, unaokoka tena, tena unarudi kwa shetani, tena unaokoka na hajawahi rudi, na bado tunakumbushwa kila siku atarudi. Wewe mbona unataka nifanye miracle in, hiyo ndio kitu hata rais mnamsumbua naye. Kenya imekuwa na shida kutoka 1963, lakini you want a president to do a miracle in 2 years in office. How possible is that? Si hata nyinyi you are not being unfair to the president. You are being unfair to the leadership. That is why, kwa sababu nimeona viongozi mmekuja hapa. You are being sometimes unvery fair. And I mean unfair. Because between a promise and delivery, between a promise and what? There is a waiting period. Ukiahidiwa kitu, jua kuna waiting period. Wacha kutaka vitu zifanyike immediately. Immediately. Sasa tumekuwa na viongozi kutoka Mlima Kenya. Kwa mfano, 1963 president alitoka Mlima Kenya. Akakuja Moi akaongoza yake akaondoka. Tukarudi Mlima Kenya. Baadaye tena tukarudi Mlima Kenya. Sasa nyinyi viongozi wa some of the people from Mount Kenya region, na ni vizuri tuwaambie, why are you complaining so much? Na nyinyi mmekuwa kwa term na presidents tatu. Si hiyo shida zote mngetatua mkiwa na marais tatu, mumalize shida zenu? Because why is it that William ndiye amekuja ndio shida sasa mnaanza kukumbuka, mnaanza kusema namna hii? Juzi niliona waziri fulani akiita press, akicastigate president, akicastigate security agencies. The level of pretense that we have in this government, in this country, iko juu sana. Wewe ni cabinet secretary, unaketi kwa cabinet, unaketi na rais kila siku, unaongea na polisi kila siku, unaita press kulia juu ya polisi. Justin Muturi, na unajua sheria, ulikuwa speaker. Leo mimi nakuambia mbele ya hawa watu wangu, ile kiboko tulipiga Gachagua ndio inakuja kwako. You resign ama nikutoe. Vile tuna resume bunge, because tuko na siku 14 ndio tu resume bunge. Justin Muturi, you have three options. Ya kwanza, resign. Ya pili, apologize. To ignore hiyo maneno. Ya tatu, we impeach you. Tuna collect signatures, uende nyumbani. You cannot serve the government of Kenya yenye unalima kila siku. Ati yo maneno namna hii. Son yako anashikwa akifanya ukora, unasema ni abduction. Na wewe son yako alipatikana kwa bar na vitu zingine za kuvuta sijui nini, akashikwa. Fundisha mtoto wako maadili bwana. Wacha kulaumu rais wa Jamhuri ya Kenya. Ere buya gose ere bobe baminto gaki?
Ebi nebinto bie camera. So what I'm saying is this. Lakini tukue fair. Lakini si hata nyinyi mnakubaliana na mimi? Kwa sababu Uhuru ametoka juzi tu. Na wakati ya Uhuru, na nyinyi wananchi niwakumbushe, Kibaki kwanza. Nyinyi wazazi na walimu hapa mnakumbuka. When Kibaki became president of Kenya, nakumbuka hata wakati alileta kitu inaitwa ETR, mpaka Wahindi walienda street wakaandamana, if you remember very well. Wakati huo 2007 kukakuwa na chaos kwa sababu watu walikuwa wanasema Kibaki aende nyumbani, ndio kukakuwa na post election violence. Saa hii Kibaki ametoka na amekufa, ndio mnasema alikuwa president mzuri. For a president to bring change, lazima sometimes that change ikuwe painful. When the president talks about the universal health coverage, lazima Osoro akatwe pesa mingi kuliko wewe, kwa sababu ile wakati mwingine mimi nakula milioni 1 mshahara, mwalimu anakula pengine 100,000 kwa mfano, 50,000, 80,000, 80,000, anakatwa 1,700 na mimi nakatwa 1,700. Wait, you take a government with a debt ceiling that is too high. Unapata ile vitu tunafanya, kwa mfano, ni subsidizing fuel. Unatoa hiyo, una subsidize maneno ya mbolea. Na nitangazia watu yangu, mbolea ya hii mwaka ya kupanda mtaanza kuichukua kutoka kwa hii ofisi vile tulisema the other time na Etago, kuanzia next week itakuwa tayari hapa. Tunaileta. Hii maneno ya kwenda town, waachia constituency zingine ziende town. Ya Mugirango lazima ikuje mpaka hapa, mpaka hapa. Na tutaenda polepole tuiweke kwa kila ward, kila ward, kila ward, kila ward, watu wangu wapate mbolea. So sisi we are telling people to give the president time. Give the president time to work. Allow him to work. Be patient. Amekuwa ofisini only 2 years. Wacha ajipange polepole. It can't be that the only people complaining are from one region. It can't be. Mpaka ma CSs mumeongezewa. Leo vetting inafanywa ya CSs kutoka mlima. Na sisi tumenyamaza tu. Unafikiria tuko happy? Sisi tuko na ka CS kamoja tu. Oh, sorry, CS mmoja peke yake. Alafu CSs leo inatoka kutoka kwa Mlima Kenya wengine. Na tutawapitisha. Kwa sababu ni watu tunajua wanafanya kazi. Kabogo ni mtu wa kazi. Huyu Kinyanjui ni mtu wa kazi. Hao wote ni watu ya kazi. Tutawapitisha. But why are you complaining 24/7? Mbona hamkuwa mna complain Uhuru akiwa rais? Is it that lazima rais atoke region fulani? Hapana bwana. Hapana, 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 hapana. Patia no bare ime. Bono aye gokwemincha ng'ai ogochi. Nababori the other. Bono iga bachire moino abwo, ekero twatwara State Lodge iga aria nabo barenge motwari, baikaransete. Epresident kegocha koigora kende, noo bare. Intwe ng'ai togochi? Mwacha goteba ng'a seito igaa. Onde taiyo seito igaa ore tayari kobori kura bochi bo president, monto tabang'aina. Naye mbari mokonya gokwana ng'a nkobori bare, twagambire nabwo, mbari koboria. Basoire embeo, mbabwa, naende siasa eye tata lasima oikarakare na akamobuko, na kende, naende tari akamobuko bosa. Omanye gotumia, tokoba mogoko, abanto gose mbagotegerere. Abanto banchete ebesa ebarwara rioka, nonya inwe morwarete buna moikaransete iga rioka. Ere buya gose ere bobe? Bono ore omogoko obegete okoboko mobuko, obegete eng'iti mobuko iga ekiagera ogosoyia okoboko igo kwaigwa bororo, ogosoyia okoboko igo, oganie obe president ya Kenya. Siasa eye lazima obeke akamonwa esukari, tari boardroom. Obeke akamonwa esukari na omobuko ogo oichore buya. Abanto bamanye kogwena babioke gochia motwe. Ase bono iga omonto omongwana oyo oroo, negasi enkong'u, egasi enkong'u komong'usa. Tiga tomosupport gose ntokore, ntonyore ebinto ebi bionsi bitakeire igaa. Ere buya gose ere bobe? Lazima twake esabu. Bono tochia ime. Maete abanto aba moise kobwatia kwanza korwa boiko yaria. Bakwemincha, naende bagenda botuko bamotebia ng'a toe naende, bagechirwe chi CS. Aye kwemincha mogaso, kwemincha na botuko, ne chikura tobwate ni isato. Na omonto twagatameire ng'a intwe ne region eyemo, noe emigete onyorire ekiaye. Ere ekero aakanirwe, aakweba abana. Obogima nabo bore igo. Enakwanire bobe gose ekeene? Naki ngotebia Abagusii totige gosoria eyio togokora. Ere onyorire ekiaye bono agenderere gosugumera sobo, chipara chikoiguru sobo, kera egento sobo. Mogusii bono aganyete 2027 naende achake koigura tibim, tiarara, Gose achaka gokura ng'a intwe twangete nyarebe. Walimu, sijui kama naongea point. Oh, walimu hawasikii Kikisii. Ana walimu mbari koigwa Kegusii. Mpaka ekero bagokwana Kegusii mbari koigwa bono iga. But that is the point. So to support serikali, what we are just saying is that shape up all to the cabinet secretary or shape or ship out. You either shape up or do what? You don't want to work in the government, please exit. You can't be in government and continue blackmailing the president.